Mtambui.
Nataka kauli yake aseme yeye mwenyewe, kwa sababu kama walivyosema wale wazee, walivyosema na wale vijana.
Kama alivyosema wazee.
Sawa bwana, nataka kauli yake aseme ananitambua kama mwanachama au anitambui. Akisema anitambui na mimi simtambui.
Kikatiba utambuliki.
Ndio hivyo.
Wewe una kadi.
Na katika kadi yangu mimi, yeye atambuliki katika katiba yangu atambuliki.
Manake engineer pia hakutambui.
Unakwenda mahakamani unakwenda kufanya nini? Kwani umeshtakiwa wewe?
Engineer hakutambui.
Mimi nimeshtaki katika katiba yangu.
Hujamshtaki mtu.
Sijamshtaki mtu. Sawa? Nimeshtaki baraza la wadhamini. Sawa?
Na ukagushi saini.
Hayo ndio maneno yao wao.
Atumuonyesha jana umegushi saini.
Nasemaje?
Watu wakasema mzee Magoma jela inamuita.
Swala mimi siogopi jela. Swala la mahakama, sawa? Kwani jela kajengewa nani? Si binadamu. Jela kama kifo.
Ndio maana ukagushi saini.
Mimi siwezi kugushi. Nitagushi kwani mimi ni court server wa mahakama? Mnatakiwa sheria mjue. Sio mnakwenda ovyo tu. Watu wanakuambia kagushi kagushi basi wewe kagushi. Ah. Unapopata summons ya mahakama inatakiwa iwe una court server wa mahakama.
Sheria hiyo.
Sheria kwenda kwa save wale watuhumiwa. Sio mimi tena. Sawa bwana? Sasa kama wao walitumia mbinu katika kesi ile ambayo sio yao, haiwahusu, hakushtakiwa Engineer Hersi, sawa bwana? Wao wanakwenda kufanya mipango kwenda kuipata ile hukumu. Sijui sheria za mahakama ziko vipi. Hii kidogo itanipiga chenga, lakini naweza nikalizungumza kijuu juu. Hivi kweli kesi ya mtu mwingine wewe unakwenda kuiomba upewe faili unapewa?
Kama imekosea.
Siwezi kusema nimekosea. Labda kuna sheria inawalinda. Lakini mimi naona jambo kama la ajabu. Sawa? Mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwaka gani? 2024. Juzi.
Wale wamepata hukumu ile kesi yetu. Ile kesi yetu sisi imehukumiwa 2000 mwaka jana ilikuwa 2023 mwaka jana Ushaelewa Mwezi wa 8.
3. Mwaka jana. Na miezi 8 kutokea hukumu
Mwezi wa 8 mpaka sasa hivi wa 7 ni mwaka kasoro mwezi mmoja. Sawa bwana? Anayetakiwa kwa save wale ni mimi Magoma kupitia na court server wangu mimi.
Lakini ukakausha.
Mimi nimekaa kimya, nimekausha.
Kwa nini umekaa kimya?
Mtu mzima lazima nitumie busara. Sawa? Ingekuwa Yanga inafanya vibaya, ungekuta sasa hivi nishawatoa mbio mbio wale. Yanga inafanya vizuri, inacheza mpira, ina timu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kinachotakiwa hapa kifanyika nini? Ni kutumia busara.
Usiwavuruge.
Usiwavuruge.
Sasa hii alotoa barua ni nani? Kama wewe hapo unatuambia sisi ulikaa kimya kwa ajili ya kuipisha Yanga kwa sababu inafanya vizuri. Aliyetoa barua ambayo alizua kizaazaa siku ya juzi mpaka leo ni nani?
Huyo mwanasheria ni nani anaitwa? Patrick Simon.
Patrick Simon.
Sawa bwana? Alizungumza katika kikao cha jana. Wao ndio walikuwa wamefuatilia ile hukumu mahakamani.
Baada ya kuona barua, baada ya kuona simu kwamba Magoma ameshinda kesi, wao wakabidi waende kufuatilia.
Barua nini? Wale sio kwamba baada ya kuona. Wale walikuwa wanasikia uvumi tu. Mimi sijawasave wale.
Ukikuwa wanasikia sikia,
Wanasikia sikia upepo upepo, ngoja tuende mahakamani.
kuulizia na
Kwenda kuulizia wakakuta ile kesi ipo.
wakachukua.
Wakaomba ile nani faili lile wakakabidhiwa.
Ndio wakakuta umegushi saini sasa.
Wao wenyewe ndio wanaposema. Wao wenyewe wanaposema. Ndio maana nikakwambia mimi sio court server.
Okay.
Sawa? Anaye save ni kusema wa mahakama. Mimi sasa ukiniingiza mimi siwezi kujua hilo.
Kwa hiyo saini uzitambui.
Sisi sijui kama yeye kwanza sisi tunajua Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Ndio. Anameta mwakilishi.
Hamleti mwakilishi, yuko mwenyekiti wao.
Na Mama Karume kasaini.
Ndio alikuwa ndio nakueleza vipi? Nisikize mimi sasa. Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Umri tena.
Umri umekwenda. Alafu vile vile huyu court server wetu, court server mahakama kakosa ushirikiano mzuri. Sawa bwana? Kwa mama, kwa sababu alikuwa kila akienda pale anaambia mama kasafiri kaenda Uarabuni. Sawa bwana? Majibu yanakuja mahakamani.
Mama kasafiri.
Mama kasafiri.
Kila siku mama kasafiri.
Sawa eh? Huyu mzee Jabiri Katundu,
Ndio.
Yeye kapata operation ya moyo. Na katueleza, watoto wangu wewe, mimi ni Yanga. Lakini mambo ya Yanga sasa hivi, mimi sihataki.
Si hata sababu ya afya yangu.
Kutokana na afya yangu imeshakuwa mbovu. Sawa?
Kwa hiyo anazidi kupungua.
Nasubiri tu. Wanazidi kupungua. Francis Mponjoli Kifukwe naye kajitoa.
Yule kichwa ana matatizo ya kichwa na wewe, sababu alikwenda kufanya check up India. Afya na wewe imekuwa sio mzuri. Mwenyekiti wao Abedi, yeye ndo alikuwa kijana katika wale wote wale, yeye kidogo ndo ana nguvu kijana.
Abedi Mohamed Abedi
Abedi Mohamed Abedi. Yeye akawa anashiriki mahakamani.
naye akasaini
Kasaini. Katiwa samaze kasaini kenda mahakamani kujibu hoja zetu. Wakati anaulizwa na mheshimiwa, yeye kazungumza moja kwa moja, kwa sababu sisi tulimwambia wewe pale Yanga hakuna katiba. Katiba halali ndiyo hii. Sawa bwana, kuna watu wa aina mbalimbali wanapita katika uongozi. Sawa? Yanga sasa hivi hatuielewi jinsi inavyokwenda. Katiba hiyo tayarishwa hapa, sisi hatujachukua kadi kutokana na kwamba hivi vipengele vya rasimu ya katiba hii vimewatoa wanachama wa Yanga ndani yao. Yaani Yanga haina wanachama. Wanachama wa Yanga ni wale watano.
kwa wale 95 hawana, lakini wao si ndio.
Wote si wanachama.
Enda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.